Huku hayo yakijiri, huenda tatizo la maji kwa wakaazi wa milimani mjini Webuye likasahaulika, na hii ni baada ya kuzinduliwa rasmi kwa mradi wa maji unaofadhiliwa na wahisani kutoka kule Marekani. Mwanahabari wetu Nick Nabangi alihudhuria uzinduzi huo na hii hapa taarifa yake kamili.
Asante. Basi oina.
Akizungumza baada ya uzinduzi huo, msimamizi wa mradi huo Bruce Paulus anahoji kuwa msaada huo unapania kusaidia wakaazi wa eneo hilo kupata maji kwa karibu, akisema pia wamewapa akina mama wajane mbolea.
And we wanted to invest over and over again in the same area so that we could see progress. We started coming in 2005. We noticed that water was an issue, that women spent hours going and carrying water, and they needed good clean water, and that will help them stay healthy. And so we dug this well, we put up a tank to enlarge capacity, and the water is free. It's free to anybody who comes here to get water. The other area of need that we saw were the widows that I saw on the roadside. They were breaking rocks and selling gravel, and we wanted to get them off the street. So we bring them into the New Beginning Center. We do several things with them. We teach them to sew. Sometimes we buy a cow for them so that they can sell milk.
Kauli hiyo imeungwa mkono na kasisi wa kanisa la New Beginners Alex Masika, aliyehoji kuwa wanapania kusaidia wasiojiweza katika jamii kupata huduma wanazohitaji, akisema itawasaidia kuwa na maisha bora.
Ili wamama mvua ikija wawe haraka kwenda kupanda mahindi katika mashamba zao, na pia tuna wale wachana ambao wamefiwa na ukoo umechukua mali yao, umechukua mattress ya mchane, tunamnunulia mattress, na leo hii tumepeana mattress. Na kando na hiyo pia katika kijiji cha Mlimani hapa tumechimba maji, mnaweza kuyaona iko hapa, watu wanaichota. Hii maji katika hii community inasabu watu karibu 250. So tunashukuru Mungu kwa hii project, na project hii tumeungana na ndugu wetu Bruce kutoka Amerika ambaye alituanzia hii program, na vile mmesikia mama mmoja akisema tunahitaji tuchimbe hii maji sana iende chini ili iweze kusabu hata mpaka kule Muslim.
Baadhi ya walionufaika wametaja kufurahia msaada huo haswa wa maji, wakisema walikuwa wanasafiri mwendo mrefu kwingine kupata huduma ya maji na pia kupata magonjwa ya maji.
Tunaenda kupanda mahindi ya kwanza kama watu hata wachapata, na sisi kwa ajili ya New Generation tunapata mapema. Unaona mtu anapita kwako amepata mahindi, tunashukuru sana, kwa maana anaondoa njaa kwa nyumba zetu, na hata wajukuu wetu wanafurahia kwa maana wametufanyia mambo mazuri, tunashukuru sana. Kama mama mmoja au wengine kama wanapea mbolea hii na unaenda kuuza au kupea tu mtu upandi, unafanya mbaya.
Nimeshukuru Pastor Alex kufanya hii kazi, maono yake, na namwombea Mungu aendelee kumupa.
Nick Nabangi, West TV, kaunti ya Bungoma.